Tanzania mambo, hii ni Mtanzania Digital na jina langu ni Anna Potnas. Kipindi ni Maslahi ya Vijana. Kipindi hiki huwa kinagusa sana sana kuhusiana na mambo ambayo vijana wanahusika vipi katika kuyakamilisha ama ni mchango upi kijana anaotoa katika kukamilisha mambo haya. So tunakuwa kila siku tunakuwa tuna discuss mada tofauti tofauti ili kupata sauti ya vijana, wao wanashiriki vipi katika kutatua hizi changamoto ambazo tunakuwa tunazizungumzia. Na kama ni mfuatiliaji wa Mtanzania Digital, basi utakuwa umepata kuona baadhi ya vipindi ambavyo tayari tumeshavirusha, ukasikia sauti za vijana kuhusiana na mada ambazo tayari tumeshazidiscuss. Leo tumepata fursa ya kuja kuongea na vijana wa Coco Beach. Hapa tunazungumzia sana sana kuhusiana na mada ya usalama. Wao kama vijana wanashiriki vipi katika kulinda usalama wa taifa letu kwa ujumla. Kama mnafahamu, hapa maeneo ya Coco Beach kulikuwa kuna taarifa hapo awali kwamba kuna ubakaji, wizi, kwa kuna usalama. Sasa wao kama vijana ambao wako wanafanya biashara zao katika maeneo haya wanashiriki vipi katika kulinda usalama wa taifa kwa ujumla? Mimi naitwa Anna Potnas na kukuendesha kipindi hiki nitakuwa na Mary kutoka Ekao Tanzania. So endelea kuangalia Mtanzania Digital na make sure una like kama siku yako ya kwanza na kusubscribe ili upate information zote ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Kwa kwanza tutaka mjitambulishe kwa majina yenu and then mnajishughulisha na nini, afu tunaweza tukaanza. Tuanze kwa kaka, mambo.
Poa.
Jina nani?
Islam Shafii.
Shafii.
Yeah, mzima.
Mzima? Kazi zinasemaje?
Kazi hivyo hivyo, Mungu asaidie.
Okay. Mambo.
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa Mpemba.
Sampemba.
Ndio,
Nashukuru kwa kujumuika kwenye kipindi chetu.
nashukuru pia.
Okay, mambo mkaka mwingine.
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina langu halisi naitwa Mwinyi Ali, kwa jina la hapa maarufu naitwa Rais wa Vijana Coco Beach.
Basi tupo na rais, tuko safe. Tuko salama. Kwa kuanza basi tuende direct moja kwa moja kwenye pointi yetu ya muhimu siku ya leo. Tunaenda kuzungumzia nyinyi kama vijana ambao mnajishughulisha na biashara zenu ziko hapa Coco Beach. I'm sure mtakuwa mmeshasikia kuhusiana na zile taarifa za kwamba na mmeona, mtakuwa mmeshuhudia. Kwanza mnaizungumziaje hiyo ya wizi na kutokuwa na usalama katika maeneo haya ya Coco Beach? Tuanze hapa na nani? Mpemba.
Kwanza kabisa awali kulikuwa na tabia hizo za ubakaji, wizi, vijana wakiwa wanakaba, lakini kwa sasa naweza sema imepungua sana kutokana na kwamba tumekuwa tukishirikiana na polisi, polisi jamii, ina maana polisi shirikishi, jinsi gani tutaweza kupunguza uhalifu. Kwa kweli tumepiga hatua sana, tumeweza kujaribu kupunguza mpaka sasa hivi imekuwa asilimia ni ndogo sana. Ukiangalia kwa muda, kwa mfano ukikaa hapo mpaka saa 6 hadi saa 7 usiku, vitendo vile vinaweza kukukuta, kwa sababu kwa sasa hivi asilimia kubwa ya wale vijana wamekuwa wamepungua, ila si kwamba wamepungua kabisa, wamekwisha, wapo, lakini sio kivile kama zamani. Hivyo wanatumia muda ambao umekwenda sana, kuanzia saa 7, saa 8. Ukija mazingira kama haya hapa inakuwa sio rafiki sana kwa muda kama huo.
Sasa saa 6, saa 7 wanakuwa wanafanya nini? Kwani biashara mnafunga saa ngapi?
Biashara ya kwetu saa 5 muda mwingine kwa siku mpaka saa 6 kasoro inakuwa, lakini kwa wateja wengine maybe mtu anataka enjoyment, anakuja beach kwa ajili ya kufurahi, anakaa ya yuko na mpenzi wake, kitu kama hicho.
Enjoyment ya saa 7 usiku.
Kwa hiyo wanakuja wanakaa hapo wanajisahau, mwisho wa siku wale vijana ndipo wanapotokea na wanini wanasema wanachukua mali zao.
Okay. Shafi vipi?
Salama.
Nimemsikia Mpemba hapa amezungumzia kuhusiana amesema nyinyi mnafunga kuanzia saa 5, saa 6. Ushe kushuhudia tukio lolote lile la mtu akiibiwa ama akibakwa, tukio lolote baya hapa?
Hapa kwa hapa nishawahi kushuhudia.
Ilikuwaje?
Kuna mtu alikuwepo kule juu, alikuwa na mpenzi wake, bahati mbaya akavamiwa nao vijana wakafanyiwa uhalifu. Sema serikali ikajitahidi nayo kidogo iliyokamata wale vijana kwa sababu walikuwa wanakaa kule juu kule.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa mida saa ngapi?
Ilikuwa mida kama saa 6 inaelekea saa 7.
Kwa sasa hivi upo, bado upo ama umeisha kabisa?
Kwa sasa hivi kidogo tumeudhibiti sisi wenyewe kushirikiana sisi na polisi jamii, kidogo imepungua. Yeah.
Okay. Rahisi. Hebu nikusikie kwa sababu ni mwenyeji wa hapa. Unahisi hivyo vitendo vinasababishwa na nini? Hivyo vitendo vya kihalifu, ubakaji, unyang'anyaji wa vitu vya watu, unahisi vinasababishwa na nini?
Siwezi nikasema mengi, tena nikasababisha bwana utamaa au ndio nikasababisha naniu, maana kuna vitu vingine watu wanapokuwa wanafanya wanakopa wanatakiwa waangalie. Sasa unafanya kitu kama kile, unategemea mbeleni itakuwa kitu gani? Miaka ya nyuma mambo haya yalikuwepo, lakini tunashukuru kwa sasa hivi kwa serikali yetu hii imetuunga mkono sana. Kwanza sisi vijana, Imetuunga mkono kwa swala ulinzi shirikishi, sisi wenyewe walinzi askari. Swala kama hilo sasa hivi kwa hapa Coco tunashukuru limepungua, sio kama zamani. Zamani ulikuwa unakuja kila sehemu unaingia, ukienda Coco Beach bwana hivi na hivi, Coco Beach hivi na hivi, lakini sasa hivi tunashukuru, sasa tunakaa hapa mwaka mpya sasa mpaka saa 9 saa 10, na kila mtu anaacha simu yake hapa, anaacha pochi yake, anaenda kula, anachezea maji, anarudi anakuta pale pale. Na tunaweza tukasema kwa sasa hivi tunashukuru serikali hii, usalama uko vizuri. Tunawaomba kama wale watu ambao walikuwa hawataki kuja sasa hivi Coco Mihogo, tunawaomba waje. Kiujumla kwa sasa hivi tuko vizuri. Swala la ubakaji, wizi ule sasa hivi kidogo tunashukuru umepungua, tumeitokomeza kabisa. Serikali yetu tumeishtakia, imetusaidia kwa kila kitu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuunga mkono na yeye, yani hivyo tu. Kwa swala la sijui kaibiwa, huyu kafanya hivi, kafanya hivi, swala ile pale kwa sasa hivi hakuna. Tunashukuru hilo yani.
Wewe una muda gani tokea umeanza kufanya kazi hapa?
Mimi tokea nimeanza kufanya kazi hapa na miaka kama 6 hivi. Naendesha familia, maisha yangu yote naendesha hapa hapa. Kwa changamoto hizi nyingi nyingi kwa tunazielewa. Tunashukuru bado tupo.
Je, katika miaka yako yote hiyo 6 ishawahi kutokea siku yani hapa Coco ikakosekana kabisa amani, usalama yani ukakosekana hadi ikatokea amani ikawa haipo, mkafunga biashara zenu mkaenda nyumbani?
Hakuna.
Haijawahi kutokea kitu kama hicho?
Haijawahi kutokea. Labda sijui miaka ya nyuma huko, wa nyuma huko lakini tokea mimi nimeanza kuja hapa amani ilikuwepo. Nachoshukuru mimi yani amani ipo, yani amani ipo muda wote. Yani hata kama inatokea kidogo tu, labda at least labda mvua kidogo itatokea, itakuwa kubwa kidogo, tutafunga biashara. Na biashara sio kama tufunge, sana sana tutajificha. Lakini kusala usalama yani liko safi kabisa, nashukuru yani kwa sala usalama. Kwanza hapa yenyewe tunashukuru sisi nafanya kazi kwa amani. Hakuna kitu kinachomfanya mtu afurahi kama amani. Amani ndo kila mtu yani. Yani amani ndo kila kitu katika dunia. So na kuna sehemu nyingine wanakaa amani hamna, lakini nchi yetu si na amani. Muda wote utakuta ulinzi shirikishi wanapita, acha ulinzi shirikishi. Serikali kama serikali yenyewe inapita, ipo hapa, maaskari. Tunashukuru baadhi ya viongozi wenyewe wanakuja kutungisha mkono biashara zetu, tunaenda vizuri, tunaongea nao, wanatupa mambo mawili matatu, changamoto nyingi. Hivyo hivyo yani, hivyo tu.
Kaka Mpemba, wewe kwa kuangalia hali ilivyo ya usalama sasa hivi ya nchi pamoja na amani ya nchi, wewe kama kijana unajishughulishaje ili kuwezesha amani na usalama uliopo uweze kuendelea katika nchi yetu?
Of course ni jinsi tu ya kujitahidi kukataa yale maovu, kwa sababu kinachofanya uhalifu unatokea ni kwamba ni uwepo wa wingi wa vijana kule mtaani. Sababu mtu anakuwa hana kazi alafu ana mambo mengi sana ya matumizi. Of course ukiangalia labda atakuwa anadaiwa kodi hivi na hivi, hiki na kile. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa amekosa ile kazi, anakuja kukaba. Lakini kwa sasa hivi kidogo afadhali, wanajitahidi sana kufanya kazi na hata ule wizi kidogo umepungua. Na hata hivyo sisi tunajitahidi sana, kwa sababu unaweza kukuta watu wamekaa usiku, ukawaambia bwana, hii sio sehemu rafiki sana ya kukaa mpaka muda huu. Kwa hiyo mngesogea kwa mbele kule angalau watu waliko, ili tuweze kuwa tunawaona. Na hata ikifika saa 6 sisi tumeshafunga biashara zetu, tunawaambia kabisa kwamba bwana, sisi tunaondoka, lakini si sehemu rafiki sana kwa wewe kuendelea kuwepo. Ina maana sisi tukiondoka, basi na wewe ufanye harakati za kwenda zako nyumbani. Kwa hiyo yani ni hivyo tu mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu kweli, serikali imetuunga mkono sana. Tumeshirikiana vizuri na polisi, polisi jamii, tumeweza kutokomeza kwa kiasi, sababu huwezi kusema wameisha wote, hapana. Sababu ukiangalia kuanzia saa 8 hiyo mpaka saa 9, ina maana ukija maeneo kama haya si rafiki wewe kukaa, aidha wanaweza hata kukutoa uhai wako, wanaweza kukuibia gari, wanaweza kukuibia kila kitu ambacho uko nacho. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Na je, kuna matamasha yoyote ambayo yanafanyikaga huku au ni kwa ajili tu ya burudani za binafsi na biashara? Kwa sasa hivi hata kwa zamani miaka 3 nyuma?
Kwa zamani matamasha yalikuwepo na usalama ulikuwepo mkubwa tu. Maana zamani ukiweka tamasha hapo utakuta askari wamesambaa kibao. Licha ya askari, ulinzi shirikishi tu wenyewe. Licha ya ulinzi shirikishi, sisi wenyewe tunalinda usalama. Maana ili eneo lote eneo la biashara. Ukisema uache uangalie biashara huku watu wanaharibu inakopo sio. Na hata mteja yenyewe anasema mimi naenda pale kula. Afu mwisho wa siku pale amani hamna, nitaenda kula nitaenda kufanya nini? Anaona bora nisiende. Yaani kwa zamani matamasha yalikuwepo kama miaka 2 hivi, kwa sasa hivi matamasha sijaona, sijui mwaka huu, lakini kwa zamani matamasha yalikuwepo na amani ilikuwepo nzuri tu.
Okay, sawa.
Tokea mimi nimekuja hapa nafika hata miaka 6, tokea mimi nimekuja amani, yani hapa ukizungumzia swala la amani hapa tunashukuru, yani kwa serikali hii. Siwezi nikasema serikali, hata serikali za nyuma kidogo zilikuwepo, lakini kwa serikali hii nashukuru mpaka kwa Uswahilini. Uswahilini zamani ukitembea ikifika saa 4 saa 5 ukitembea, yani ukiona wewe hujakabwa, hujaibiwa, hujabuguziwa, basi wewe ndeza kusema wewe sijui una wewe mtu gani. Lakini kwa sasa hivi unatembea mpaka saa 8 saa 9 mpaka saa 10, muda mwingine unakaa nje, unakesha. Kwa serikali hii tunavyoishukuru, ulinzi kila mahali, kila kona, mpaka chochoroni sasa hivi kuna ulinzi. Hajavaa nguo za naniu za kiaskari, nguo za kiuraia, sungusungu hapo, ulinzi shirikishi.
Na je, katika harakati za kampeni na uchaguzi mnazungumziaje usalama na amani wa nchi?
Yaani kampeni za uchaguzi mimi naona uchaguzi utakuwa na amani. Yaani amani kubwa. Mimi kama mimi ninavyokuambia, mimi kama mimi nilikuwa sipendi kupiga kura, lakini kwa uchaguzi huu ninavyokuambia, yaani iwe isiwe lazima mheshimiwa.
Kwa nini upende kupiga kura?
Mara kwanza amani, unavyozungumzia uchaguzi unaenda sehemu kwenye vituo na kutatu wanapigana, wanakabana, wanaumizana. Sasa mtu ukienda kama vile ukiona kama vile una pale amani ndogo. Lakini kwa sasa hivi uchaguzi huu unaona amani itakuwa kubwa sana.
Hamna kazi ambayo ni burudani tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kulingana na mazingira yenu nyie mnafanya hapa, mko watu wengi. Nataka nijue changamoto gani ambayo sana sana mnakutana nayo nyie hapa Coco.
Hapa changamoto dadangu, labda wateja naweza kupishana kauli tu, moja mbili tatu, mkashikana kidogo, lakini hivyo hivyo tunaenda tu.
Wanapigana.
Unajua maisha yenyewe ndo haya dada.
Nyie wenyewe hamjai kuibiana wenyewe kwa wenyewe?
Sisi wenyewe kwenyewe hatujawahi kuibiana na kuna ulinzi huo upo. Yaani ukiona kama kuna mtu umetokea tatizo, kuna uongozi, unaenda kwa uongozi unashtaki na yule mtu anachukuliwa hatua.
Hivi tunaposema hao wanakuja vibaka wana nini, mnapokuwa mnakaribisha watu kuja kuwahudumia, mnakuwa mnaangalia na watu wa kuwakaribisha. Unajua kuna wale wengine wanakuja tu wanakaa bila kuhawali, wanakuja tu wamekaa, mtu anasema amekuja kupunga upepo bila kula kufanya nini, au na sasa wanakuwa wanatengeneza mazingira ya kuiba kufanya nini, wanaangalia mazingira. Au nyie mnakuwa mnawapokea watu wa namna gani?
Sisi tunapokea watu aina yoyote ile, ila tunaangalia kama unakuja katika meza kama tumekuwekea ukaanza kula, tunakuacha. Ila kuna wale wanaopita pita chini, wale ndio wanakuwa sio wazuri.
Kwa mfano ukikaa hapa unaweza ukakaa bila kuoda hapa ukakaa tu.
Hamna, huwezi kukaa bila kuoda, lazima uode ndo kae.